Leo tunakuletea makala fupi inayoangazia mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa miundombinu ya barabara inayotekelezwa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Lindi. Mwezi Machi mwaka huu, serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imetimiza miaka miwili madarakani. Pamoja na mafanikio makubwa ya uongozi wake, maono yake yamewezesha kufungua maeneo mbalimbali ya nchi na hivyo kurahisisha shughuli za kijamii na kiuchumi, kuimarisha miundombinu ya barabara, kazi zinazofanywa na Wakala Barabara za Vijijini na Mijini TARURA. Anapozungumzia mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka miwili katika mkoa wa Lindi, meneja wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Lindi, Mhandisi Philbert Mparasinge amesema bajeti ya mkoa huo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 7.642 hadi kufikia shilingi bilioni 27.1, sawa na ongezeko la asilimia 319.9.
Kuongezeka huku ni wastani wa walau kilomita 4 kwa kila halmashauri, japo si kwamba kila halmashauri imejenga lami kwa kiwango hicho. Nachukulia wastani katika mkoa. Tuna halmashauri 6, ndani ya miaka miwili tutakuwa tumeshatengeneza kilomita 24, maana yake ni wastani wa kilomita 4 kwa kila halmashauri ndani ya miaka miwili, na ni wastani wa kilomita 2 kwa kila mwaka, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani.
Kabla ya kuongezeka kwa bajeti, hali ya mtandao barabara hadi kufikia Juni 2021, mkoa wa Lindi ulikuwa na barabara za lami kilomita 61.34, barabara za changarawe kilomita 665.17 na barabara za udongo kilomita 4076.99. Baada ya serikali kuongeza bajeti katika mkoa huo, mtandao wa barabara ulioboreshwa umeongezeka hadi kufikia kilomita 72.882 kwa barabara za lami, barabara za changarawe kilomita 1303.198 na barabara za udongo zimepungua hadi kufikia kilomita 3428.943.
Katika uboreshaji wa barabara zetu kwa miaka hii miwili, kama nilivyosema awali, kilomita 8.5 za lami zimeshajengwa kwa mwaka wa fedha 21/22. Bajeti ya 22/23 tunatarajia tujenge kilomita 13.23. Zipo katika steji mbalimbali. Maana ujenzi wa lami tunataja kuwa umekamilika pale unapokuwa umemaliza matabaka yote. Sasa kwa sababu kazi nyingi zipo katika matabaka ya chini, hazijawekwa lami, ndio maana tunasema zinaendelea. Lakini tunaamini mpaka kufikia Juni 2023 hizi kilomita 13.23 zitakuwa zimekamilika na kufanya ndani ya miaka miwili tuwe tumetekeleza hizo zaidi ya kilomita 21.
Kutokana na ongezeko la bajeti kwa miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa huo, TARURA inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati kwa kufungua barabara ili kufika kusikofikika, kuboresha barabara zilizopo, kuunganisha huduma za usafiri za ndani ya wilaya sambamba na kupunguza gharama za uendeshaji wa vyombo vya moto. Halmashauri ya Manispaa ya Lindi ni miongoni mwa halmashauri zinazojivunia mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, ambapo kwa miaka miwili ya fedha 2021/22 na mwaka 2022/23 imepata shilingi bilioni 6.7. Kabla ya ongezeko la bajeti ilikuwa inapata shilingi bilioni 1.7.
Ndani ya miaka hii miwili, kwanza imefungua barabara ya Mchinga Kijiweni yenye urefu wa kilomita 36.5. Kule Mchinga kuna fukwe kubwa, kuna wananchi wengi, lakini barabara ile ilikuwa haipitiki kabisa masika. Lakini sasa hivi inapitika.
Lakini manispaa ya Lindi imejenga daraja la Mnyangala lenye urefu wa mita 24. Daraja hili la Mnyangala ni kiunganishi cha wananchi kwenda kwenye historia ya mjusi mkubwa aina ya dinosaria. Anapatikana umbali wa takriban kilomita 47 kutoka barabara ya lami eneo la Mkwajuni. Barabara ya Mkwajuni Mipingo Mnyangala hadi Tendaguru yenye kilomita 47 haijafunguka. Hivyo tulionelea tuanze na ujenzi wa daraja kwanza hili la Mnyangala, alafu sasa katika miaka inayofuata tuendelee kuifungua ile barabara ili wananchi waweze kufika kwenye historia ya mjusi huyu mkubwa kwa ufupi. Sasa hivi wanatumia takriban kilomita 130 hadi 140 kufika kwenye kijiji hiki cha Tendaguru ambako ndo mjusi alipatikana, kufuata barabara kule inakopatikana, japo napo ni kwa shida. Lakini tukifungua hii barabara tutakuwa tumewarahisishia wananchi kufika kwenye historia ya mjusi. Lakini manispaa ya Lindi bado pia imejenga daraja jingine kubwa la Milola lenye upana wa mita 15 ambalo nalo linaunganisha kata ya Milola na kata nyingine zilizo upande wa pili ambazo ni muhimu sana. Na kwa watu wa Milola wanapotaka kwenda Dar es Salaam au kwenda Kilwa wanalazimika kuzunguka takriban kilomita 110 ili waweze kufika eneo la Moka. Lakini kwa kujenga daraja hili na kuifungua hii barabara ya Milola na Ngaru, tutakuwa tumefupisha takriban kilomita 60 safari ya mtu anayetaka aende Moka. Kwa hiyo hili daraja nalo limejengwa ndani ya miaka hii miwili ya 21 22 na 22 23.
Aidha, kwa upande wa halmashauri ya Mtama, Mhandisi Mparasinge amesema kabla ya ongezeko la bajeti ilikuwa inapata shilingi milioni 778.8, lakini baada ya ongezeko la bajeti ya mwaka 2021-2022 imepokea shilingi bilioni 3.7 na mwaka 2022-2023 imepangiwa shilingi bilioni 7.2.
Katika kuongezeka kwa bajeti ya halmashauri ya Mtama, kwanza imejenga kivuko cha waenda kwa miguu katika mto Lukuledi maeneo ya Nyengedi. Lakini kivuko hiki kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa Nyengedi, hasa wanafunzi na wazazi. Eneo hilo la Nyengedi lina uzalishaji mkubwa wa mbao maeneo ya Rondo. Barabara ile yenye urefu ya kilomita 25 imeshafanyiwa usanifu siku za nyuma ili iweze kujengwa kwa lami na kuwawezesha wafanyabiashara na wazalishaji wa mbao waweze kufikisha mbao zao sokoni. Kwa mwaka huu wa fedha 22/23 tumepangiwa bajeti ya bilioni 3 ambazo tumeanza na ujenzi wa lami kwenye maeneo korofi ya miinuko na maporomoko makubwa. Tutajenga takribani kilomita 5 za lami pamoja na ujengaji wa mitaro. Lakini pia kuna kilomita nyingine moja inajengwa katika mji wa Mtama, makao makuu ya halmashauri ya Mtama, tunajenga kwa lami pamoja na kuweka taa. Lakini pia tunajenga daraja eneo la Nyangao kwenda Mahuya lenye upana wa mita 10 ambalo lipo katika ujenzi na linaendelea kujenga. Lakini pia tunafungua barabara zile ambazo zilikuwa hazipitiki. Hizo ni kazi kubwa ambazo nimezitaja kwa halmashauri ya Mtama, lakini kuna changalawe zinawekwa, makaravati yanajengwa na kuongeza mtandao wa maboresho ya lami. Na tukishajenga barabara hizi kwa halmashauri ya Mtama, Tutakuwa tumefikisha takribani kilomita 19 za lami. Changarawe zitakuwa kilomita 226, na hivyo kupunguza barabara nyingi za udongo na kusalia takribani kilomita 591.
Wananchi wa halmashauri hizo za manispaa ya Lindi na Mtama hawakusita kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwarahisishia namna ya usafiri, kusafirisha mazao yao sambamba na kuzifikia huduma za kijamii kwa urahisi.
Kwangu mimi miaka miwili ya Mama Samia imezuri. Tunashukuru kwa kusema kweli, kwa sababu sasa hivi barabara inapitika muda wote, tofauti na vipindi vya huko nyuma. Kwanza hii barabara itanufaisha mawasiliano ya Nangaru kuhusu biashara. Nangaru, Milola, Milola, Nangaru, Kikomolela, tutakuwa tunabadilishana baadhi ya bidhaa kuzileta Milola na za Milola kuzipeleka Nangaru. Sababu ni changamoto mpaka tujitike kichwani. Leo tenga la ndizi tunataka tulitoe Nangaru tulilete Milola, tujitike kichwani. Lakini kwa sasa hivi wametupa matumaini, wameanza kuichonga, makalavati yameisha. Kwa vile kwa hatua hii kwanza tuwashukuru sana.
Tukawa tunapita kwenye madumu. Ila kwa kweli ametuletea hasara kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanaingia kwenye maji wanakufa. Ilikuwa maji yakijaa wanafunzi wanakaa zaidi ya wiki hawaendi shule, kutokana pa kupita palikuwa papo. Ina hata kama walimu walikuwa wanasema maji yakijaa tunakuombeni wazazi wanafunzi wenu msiwaruhusu kuja shule, kwa sababu hapa ilikuwa hamna pa kupita, walikuwa wanakaa huku huku. Unaona, yakipungua maji pa kupita pakiwepo ndo anavuka, sababu ilikuwa hata kama yule mvushaji kuwavusha watoto wadogo alikuwa anaogopa. Anasema hao watoto mimi siwezi kuwavusha, kuna kutokea la kutokea hapa inakuwa ni matatizo zaidi. Kwa hiyo ni wanafunzi walikuwa hapo kwenye mtihani mzito sana. Ila sasa hivi wanafunzi wadogo wa miaka 5 wanaenda shule, chekechea tunakutana nao wanaenda shule kwanza shule. Ila muda huo ilikuwa hawawaingizi shule wako wadogo kwa sababu kutokana na mto huu hapa.
Kabla daraja hili halijajengwa tulikuwa tunapita daraja la chini lililojengwa na mapapi. Mvua ikinyesha maji yakijaa hatuendi shuleni. Kwa sasa hivi daraja limejengwa, tunaenda shuleni na maji hayajai. Tunashukuru kutujengea daraja shuleni, tunawahi na hatukosi vipindi.
Katika wilaya ya Kilwa, kasi ya ujenzi wa barabara na madaraja imekuwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kuwapo kwa ongezeko la bajeti ya TARURA wilayani humo, ambapo imepanda kutoka shilingi milioni 984.5 hadi kufikia shilingi bilioni 4 kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na mwaka wa fedha 2022-2023 imetengewa kiasi cha shilingi bilioni 3.8.
Kule Kilwa kwa kutumia hizi pesa kama nilivyosema awali, kwanza tunajenga mtaro mkubwa storm water wenye mita 800, lakini tunajenga mita 700 za lami, lakini pia tutajenga daraja kubwa moja lenye upana wa takribani mita 38 hadi 40, lakini pia tutajenga madaraja mengine madogo 8. Tutajenga barabara za changarawe takribani kilomita 76. Tutajenga makaravati, tutaweka taa za barabarani, lakini pia tutaendelea kufungua barabara zile ambazo hazijafunguliwa.
Mvua inaponyesha hapa maji yanakuwa mengi sana, kwa hiyo yanashindwa sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo imetengenezwa hii mitaro kwa ajili ya maji kuyasafirisha ili kuondoa hii kero Kwa ajili ya kupeleka sehemu ambayo inahitajika yaende haya maji. Itaondoa adha kubwa tu endapo mradi huu utafanikiwa, maji haya kwenda yanakotakiwa. Kwa sababu majumba ya watu yatakuwa katika hali nzuri, itakuwa yako katika usalama. Taa za barabarani zitatunufaisha kwa mambo mengi tu, hususani kuona usalama, unaona, na baadhi ya watu wengine ambao wanaona pengine taa itakuwa iko karibu yake, anaweza kufanya biashara kwa kupitia taa ile.
Hata hivyo, wilaya ya Nachingwea kwa miaka miwili bajeti yake imeongezeka kutoka shilingi bilioni 1 hadi kufikia shilingi bilioni 2.5 kwa mwaka wa fedha 2021/22, huku mwaka 2022/23 ikipanda hadi kufikia bilioni 2.8. Na hapa mhandisi Mpalasinge anaeleza kazi zinazofanyika kwa miaka miwili hiyo kwa wilaya ya Nachingwea.
Katika pesa hii iliyopokelewa bilioni 5.3 kwa miaka hii miwili, kwanza katika mji wetu wa Nachingwea tutajenga kilomita 1.6 ya lami, lakini tumejenga mitaro na tumeweka taa za barabarani pale mjini Nachingwea. Lakini tumejenga daraja moja kubwa la mita 10 na madaraja mengine madogo takriban 12. Tunaweka changarawe na mpaka sasa hivi tutakuwa na barabara za changarawe zisizopungua kilomita 283. Barabara za lami zitaongezeka na kufikia kilomita 9.34, lakini na barabara za udongo zitapungua na kubakia kilomita 740. Madaraja madogo kama nilivyosema tumejenga 18, makaravati 60, madaraja madogo 60 na makaravati 406.
Wilaya ya Ruangwa kwa miaka miwili imepokea shilingi bilioni 14.1, ikiwa mwaka 2021/22 imepokea shilingi bilioni 7.4 na mwaka 2022/23 imepokea shilingi bilioni 6.6. Kabla ya kuongezeka kwa bajeti ilikuwa inapokea shilingi bilioni 1.6 pekee.
Katika mwaka wa fedha wa 21/22 ambao tulipokea bilioni 7, tulijenga kilomita 8 za lami mjini Ruangwa. Tumeweka taa za barabarani, tumejenga mitaro. Lakini pia tulikuwa tunaendelea na ujenzi wa daraja kubwa la Mbwemkuru. Maana ile daraja limejengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ya usanifu. Awamu ya pili ilianza kujenga daraja kuu. Awamu ya tatu ikajenga madaraja madogo ya kulisaidia daraja kuu. Na awamu hii ya nne, ambapo kwa ujenzi ni ya tatu, tukitoa ile ya usanifu, tumemalizia uimarishaji wa tuta, uimarishaji wa daraja na kujenga makaravati ya kipenyo cha milimita 900, mengine tena ya nyongeza, ikiwa ni sambamba na kunyanyua tuta lenye urefu wa mita 900, takriban kilomita 1 ya maungio ya daraja, tunaita approaches. Kazi zote hizi zimekamilika kwa kutumia fedha za mwaka uliopita 21/22 na hii 22/23. Daraja hili sasa linapitika, japo kuna kazi za umalizaji zilizosimamishwa ili kuruhusu tuta liendelee kujishindilia, hazijakamilika, lakini daraja lenyewe na unyenyuaji wa tuta umeshakamilika na sasa hivi wananchi wanapita juu, tofauti na vile ilivyokuwa hapo kabla. Wilaya ya Ruangwa ina daraja la chuma Bailey Bridge ambalo nalo katika mwaka huu wa fedha tunaendelea nao limefanyiwa ukarabati baada ya kuwa limehujumiwa na kudondoka, lakini nalo Limerudishwa, limetengenezwa na matumizi yake yanaendelea. Tunajenga madaraja makubwa yenye upana wa mita 10 4, lakini na madaraja madogo takribani 7. Mwaka huu unaoendelea kwa kutumia hizi bilioni 6.1 pia tunatarajia kujenga barabara za lami pale wilayani Ruangwa zilizopungua kilomita 3, kuimarisha miundombinu mingine ya barabara vijijini kwa kujenga mabox karavati, madaraja madogo na makubwa manne hayo ambayo nimeyasema. Lakini pia tutaendelea kuweka taa za barabarani na kujenga mitaro. Ukifika mji wa Ruangwa unapendeza, maana sasa hivi mji pekee yake wa Ruangwa una kilomita za lami 19.3, na hizi kilomita 19.3 takriban kilomita 12 zinajengwa kwa miaka hii miwili, mwaka wa fedha 21/22 na 22/23.
Wananchi wa wilaya ya Ruangwa hawakuwa wachoyo kutoa pongezi zao kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuwezesha TARURA kusababisha kuwepo kwa maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii kwa kufungua maeneo yao kupitia barabara na madaraja.
Yaani kwa ujenzi wa daraja nimefurahi sana. Kikubwa nimeshiriki kabisa kujenga mwanzo mwisho. Nimekuwa msaidizi hadi tunamaliza, na shukuru tumeshamaliza. Tulikuwa tunakwama sana hapa kipindi hiki. Mashamba yako hapo juu, wanakijiji wanakaa ng'ambo ya mto. Kwa mtu anapotoka kwenda shambani, anakuta mto umeshajaa tayari. Hawezi akapita anarudi nyumbani. Mtu analima shambani, wanakuja kusumbua nyani, tumbili, hana muda wa kupita kwenda kufuatilia ni shamba lake. Kwa hiyo mtu anakuja kuangalia hadi maji yanakuja kupungua. Mazao yote yameshaharibika tayari shambani. Na afu kikubwa, tuna shule ya boys, afu kuna shule girls sekondari. Kwa hiyo huko watoto wanatoka wakishafaulu tayari, inabidi waje kusoma Liuguru. Na hakuna kivuko kingine zaidi ya hiki. Kwa hiyo inatakiwa atoke hapa mwanafunzi wa girls akasome Liuguru. Na hakuna njia nyingine zaidi ya kupita zaidi ya hii. Kwa hiyo anaweza akatoka mwanafunzi akafika hapa, aende shuleni, anaweza akakuta maji yamejaa. Atoke tena hapa azunguke ile kule njia ile kule. Hawezi akafika kwa wakati. Tunashukuru sana kwa kutengeneza mradi huu yani.
Kwa kweli tunashukuru TARURA kwa kuweza kutusaidia. Ilikuwa ni shida kidogo kutokana na watu wa huku upande huu wa ng'ambo nyingine na kwetu huku Chunyu kufika, kwa sababu kuna wamama ambao wanahitaji huduma za hospitali, kuwapeleka watoto kliniki, kuna wazazi na vile vile kuna watoto ambao wanasoma maeneo ya kwangu ya Mihewe. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hata wanaoenda mashambani, kuna watu ambao wako ng'ambo huku wana mashamba yao, kwa hiyo lazima wafike kutoka kule kuja huku, ilikuwa ni hapo ni mtihani. Maji yakijaa hapa hawawezi kupita. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunawashukuru sana, waendelee kutusupport, waendelee kutuangalia ambao watoto ambao tunaishi kijijini. Tunapitia changamoto nyingi kutokana na miundombinu ambayo ni dhaifu kwetu.
Tatizo la hapa lililokitusumbua hasa kufuata kijiji jirani kama vile Ugulu, Chunyu na Mikulo, Mbekenyera, tulikuwa tunapitia njia hii, na hasa kikubwa zaidi kuipata Liuguru. Mzunguko wa kutoka hapa kufika Ruangwa, nako kule kuna mto Mnwangwa huo huo, kwa hiyo kule unakuwa hauvuki. Kwa hiyo watu tulikuwa tunalazimisha hapa, ulivyosikia watu wanaenda na maji kwa kulazimisha kuvushwa, watu wanavushwa na madumu, unaona, wengine wanajifanya mimi najua kuogelea mwenyewe, unaona, wanajitahidi kuvuka, wenyewe weza kuvuka wanavuka, wengine wasioweza ndio kama hivyo wanazama na maji, wanakuja kuokolewa. Hii changamoto nilikuwa kali sana, lakini palipofikia hatua huyu kuingia huyu mama, changamoto yetu katika maombi yetu naona tumesikilizwa na yamekubalika, tumeshawekewa daraja.
Tumalizie makala yetu kwa kuangazia wilaya ya Liwale, wilaya ambayo kabla ongezeko la bajeti ilikuwa inapokea fedha isiyozidi shilingi milioni 839, lakini kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita iliongezewa bajeti hadi kufikia shilingi bilioni 2.3, na mwaka wa fedha 2022/23 imepewa tena shilingi bilioni 2.2, hivyo kufanya kwa miaka miwili imeweza kupokea shilingi bilioni 4.5.
Na hapa Mhandisi Mpalasinge anaeleza kazi kubwa inayofanyika wilayani humo.
Kazi kubwa zilizofanyika katika miaka hii miwili wilayani Liwale, kwanza pale mjini tumejenga mita 500 za lami na kuweka taa katika mwaka uliopita wa 21/22, na huu unaoendelea kuna kilomita 1 ya lami inaendelea na ujenzi na hii imefikia takribani 45% ya ujenzi. Lakini kuna eneo lenye uzalishaji na lenye madini linaitwa Lilombe. Kule Lilombe wananchi wa maeneo yale walikuwa wanashindwa kusafiri masika, lakini pia na madini yanayopatikana eneo lile yalikuwa yanashindwa kuletwa Liwale mjini na badala yake yanaenda kuuzwa Nachingwea na mahali pengine, na hivyo kufifisha na kuzorotesha uchumi wa wanaliwale kutokana na mto Lilombe ambao ulikuwa haupitiki. Sasa hivi tumejenga daraja lenye upana wa mita 15, daraja kubwa na zuri ambalo limekamilika na limekamilika katika kipindi hiki cha miaka miwili. Sasa hivi wananchi wanapita na ile barabara, mbali na ile daraja kubwa la mita 15, yamejengwa madaraja madogo 6 katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa na vikwazo vya upitikaji. Lakini pia imewekwa changarawe kilomita 20 zinazopita katika maeneo yote hayo yaliyoimarishwa, hayo madaraja madogo 6 na daraja kubwa hilo. Lakini hivi tunavyoendelea katika bajeti hii ya 22/23, nimezungumzia daraja la Mbwemkuru lililojengwa na wilaya ya Ruangwa. Daraja hili linaunganisha halmashauri mbili, wilaya ya Liwale na wilaya ya Ruangwa. Na lengo kubwa, na ndio maana serikali iliwekeza hela nyingi ili kuwasaidia wananchi wa wilaya hizi mbili. Mwananchi anayetoka Liwale anayekuja Ruangwa alikuwa analazimika kwenda mpaka Nachingwea alafu ndo arudi Ruangwa, mzunguko mkubwa. Lakini kwa kujenga daraja hili sasa atatoka Liwale, atafika Kiangara, atapita Milui, ataingia Ruangwa pasipo kuzunguka. Hivyo baada ya kukamilika kwa daraja la Mbwemkuru, sehemu ya Liwale ambayo ina takriban kilomita 60 nayo inaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo katika bajeti ya 22/23 tunajenga takribani madaraja madogo box culvert 7, tunanyanyua matuta na kuifungua ile barabara sambamba na kuweka changarawe kilomita zilizopungua 10. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeonyesha maana na uwekezaji mkubwa uliotumika katika daraja la Mbwemkuru ili lengo lake la barabara hii ya kutoka Ruangwa kwenda Liwale iweze kutumika.
Wakati wa zamani tulivyokuwa tunasoma sisi, na maana ikifikia masika kama sasa hivi, kama mvua imenyesha imejaa maji, tunarudi mpaka yapungue, asubuhi ya pili tunapata kuvuka. Sasa hivi na watoto wetu kwa neema zilizotokea hivi, wanapita tu. Amani ipo sasa hivi na tunafurahi vya kutosha.
Hali ilikuwa mbaya mno, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida sana wakati tukitaka kuvuka. Tulikuwa tunatumia, wengine wanavushwa tu na wengine kulikuwa na kivuko hicho hapa kidogo, ndio tulikuwa tunavushwa hapo, na tulikuwa tunalipia hela. Kulikuwa na watu ambao wapo hapa wanatuchaji hela, ndio tunapata kuvuka. Tunaenda kijiji cha pili. Hali ya usalama ni kwamba kutokana na hali hii changamoto hapa daraja hatuna, ilikuwa ni ngumu sana. Kutokana na hilo kwamba mpaka sasa hivi tunashukuru sana tumepata daraja hili hapa limeshajengwa, ina maana kwamba tunasafiri kwa uhakika. Na wakati huo kwamba wakati wa masika tulikuwa tunasafiri kwa shida sana.
Kwa namna moja ama nyingine kwamba katika hali ya kilimo kwa sisi wakulima kwamba tutanufaika kupitia hili daraja, kwa sababu kuna baadhi ya mazao ya kibiashara, ina maana tutakuwa tunasafirisha kwa uhakika, usafiri muda wote unapatikana, basi hatutakuwa tunapata shida.
Mhandisi Mparasingi anahitimisha kwa kusema mikakati ya TARURA mkoani humo ni kuendelea kuimarisha miundombinu ya barabara za wilaya ili kutatua kero ya usafiri kwa wananchi. Na kwa mwaka wa fedha 23/24 TARURA mkoani humo imeweka mkakati wa kujenga kilomita 13.23 za lami, kilomita 357.9 za changarawe, madaraja makubwa 4, madaraja madogo 50, makaravati mistari 58, ujenzi wa mitaro ya maji yenye urefu wa mita 10.110 ambayo itajengwa kwa mawe na zege.
Kwa ujumla wake, halmashauri zangu sita nimeweza kuzizungumzia, bajeti iliyokuwa inapatikana na nini kinafanyika. Hivyo vyote nilivyokuwa navitaja ndio vinaleta jumla ile ya kwamba kabla ya ongezeko la bajeti tulikuwa tunapata bilioni 7.1 ya bajeti kwa mkoa mzima, lakini na sasa hivi kwa miaka hii miwili tuna bajeti 49.96, naweza kusema ni kama bilioni 50. Tunatambua tunao wajibu mkubwa wa kuonesha matokeo ya pesa hii anayoleta Mheshimiwa Rais, na matokeo yake yatapatikana kwa sisi kusimamia kazi vizuri, watu waone kile kilichotarajiwa. Mkoa wetu wa Lindi una wakulima wa ufuta, korosho, mtama, mahindi, chumvi. Mazao yote haya yanatakiwa yatoke mashambani, vijijini, yaje kwenye soko. Tusipofungua barabara, uchumi wa wananchi wa Lindi hautakuwa. Lakini tunavyoendelea kuboresha na kufungua barabara hizi, uchumi wetu wa mkoa wa Lindi unaongezeka. Tunavyo vivutio vingi pia vya utalii ambavyo ili waweze kufika kwenye vivutio hivyo wanategemea barabara ambazo zinatengenezwa na TARURA. Hivyo tunaiahidi serikali chini ya uongozi wa mtendaji wetu mkuu Engineer Victor Seff, na amekuwa akisisitiza mara kwa mara kuhakikisha tunafanya kazi kwa weledi, kuzingatia sheria za manunuzi kwenye kuwatafuta wakandarasi, lakini kuwasimamia vizuri, kuepuka mgongano wa kimaslahi kwenye kazi zetu, ili tuwe na uhuru wa kutenda kazi na kutoa maamuzi pale tunaposimamia kazi zetu. Nami kwa niaba ya watumishi tena wa TARURA nazidi kumhakikishia kiongozi wetu mtendaji mkuu wa TARURA kwamba tutazingatia maagizo yake na tutayatekeleza kama yanavyotakiwa kutekelezwa. Wito wangu kwa wananchi, kwanza wailinde miundombinu hii ya barabara. Tunajenga madaraja. Kuna kingo za madaraja ambazo nyingine ni za zege, nyingine ni za vyuma. Wasihujumu. Wengine wanavunja kingo ili waweze kupata nondo, lakini wengine wanaenda wanang'oa vyuma vile vya barabarani sambamba na alama za barabarani zinazoonyesha tahadhari ya miporomoko, madaraja, lakini na kona kali. Wanapoihujumu, kwanza wanaihujumu serikali ambayo imetoa pesa, lakini wanahatarisha maisha ya wananchi. Lakini kwenye mitaro yetu hii tunayoijenga, wanabadilisha tena na kufanya ndo shimo la taka. Wanatupa takataka kwenye mitaro yetu, hawasafishi mitaro kwenye maeneo yao ya biashara na makazi, na hivyo kuiongezea serikali gharama kubwa ya kusafisha, na wakati mwingine maji yakijaa kama hapajasafishwa kuharibu miundombinu ya barabara na makazi. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya watumishi wenzangu wa TARURA wa mkoa wa Lindi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake, na tunaahidi kutekeleza kazi zetu kwa weledi, kwa ufanisi, Kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na serikali ili thamani ya pesa iweze kupatikana.